Habari za kimichezo saa hizi. E bwana, hakuna mashabiki wanaopatia wakati mgumu sana kama mashabiki wa klabu ya Simba kutoka Tanzania kwa sasa hivi. Mashabiki wa klabu ya Simba wanapitia wakati mgumu sana kutokana na mwenendo mbaya wa matokeo wa klabu yao. Simba ndo klabu pekee ambayo mpaka sasa ni klabu kubwa ambayo haina imani kwa mashabiki wao, hawaonyeshi imani kwa mashabiki wao. Wekundu wa Msimbazi Simba wamepoteza kipigo cha mabao 2-0 dhidi ya Azam katika mechi iliyopigwa katika dimba la Benjamin Mkapa siku ya Jumapili. Game ilianza mapema majira saa 11 kwa saa za Afrika Mashariki. Mechi imeisha kwa Simba kupoteza kipigo cha magoli 2-0. Shida bado iko pale pale. Mashabiki wa Simba bado wanajiuliza shida ni nini? Uongozi, wachezaji, kama nini? Bado hawajui, bado hawaelewi. Wekundu wa Msimbazi Simba wanapoteza magoli, wanakosa magoli. Joshua Mutale, what a chance, what a chance, what a chance! Dakika za mapema kama dakika za 30, kipa hayupo, anatoka eneo lake, anashindwa kushoot on target, anaweka mpira juu ya nyavu. Juhudi za Mpanzu zilionekana kugongesha mwamba mpira mara mbili, first half and second half. Dese Mukwala na Joshua Mutale wanaleta utoto mwingi ndani ya boksi, ndani ya 18. Ansi Rafaeli, mchambuzi kutoka Tanzania, alishawahi kusema kwamba Simba wanahitaji bull striker, yani striker mbwa mwitu, striker ananusa maeneo ya hatari. Simba wamekosa striker wa namna hiyo, yani yule striker ambaye ananusa maeneo ya hatari, yule striker ambaye ananusa kwenye boksi, yani yule striker ambaye mbwa mwitu ndio striker ambao wanamhitaji Simba Sports Club. Na nukuu maneno ya mchambuzi wa soka Tanzania anayefanya kazi katika media ya Crown Media, Ansi Rafaeli akasema Simba wanahitaji striker ambaye anaenusa mikimbio hatari. Tulitegemea kwa Jonathan Sowah, lakini Black Lion tuliona tumemwamini, lakini kwa sasa tuliona anashindwa kufanya hivyo. Kuna Selemani Mwalimu, lakini kwa sasa anashindwa hivyo, huku wapinzani wao Dar es Salaam Young Africans wao wakiwa wanafurahia na wanaenjoy kabisa, na leo watakuwa dimbani dhidi ya Coastal Union hapo majira ya baadaye. E bwana, wekundu wa Msimbazi Simba wanapitia nyakati ngumu sana, nyakati ngumu sana sana kwa sasa. Mashabiki wa Simba wanachotakiwa kuelewa, huu ni mpira. Mzungu anakuambia this is football. Football ina mambo matatu. Football ina huzuni, football ina kuteseka, football ina furaha. Lazima kama umeamua kupenda mpira, haya mambo lazima ukubaliane nayo. Poleni sana wana Simba.